Hongera kwa hii video kali. Mimi naweza nikasema moja ya video ambazo nimezishuhudia kali ni hii ya Fine Girl.
Yeah.
Fine Girl ni video moja kali sana, umetulia. By the way, tunaweza tukasema msanii Levo hajaonekana kama ni msanii mpya. Yaani tumeona kama ni msanii ambaye ni mzoefu sana.
Shukrani sana, shukrani sana.
Tuwapongeze kwa hilo.
Shukrani sana.
Hongera sana mzee.
Shukrani bro.
Mimi nataka kujua kwanza wewe tu, kwa sababu tunamfahamu sana, wewe labda ujitambulishe kwa Tanzania kabla maswali mengine yaendelee.
Mimi naitwa Levo. Levo ni msanii mpya wa No More Jokes. Kama mlivyoelezwa mwanzo, kulifanyikaga mashindano, so nikawa ni mmoja wa washinda ambao nilipatikana Geita. Nilivyoshinda, Brother Rhino alinipigiaga simu. Ni mtu ambaye mimi kwanza, Rhino ni mtu ambaye nimemjua kupitia The Mafik, nilikuwaga hata sio shabiki yake ujue.
Acha kushikia.
Unaona, nilikuwaga sio shabiki yake. Ni mtu ambaye mimi tumefahamiana kupitia mziki, mimi namuona, hajawahi kuniona. So mimi nilivyofanya vile, nikatuma clip. Kwanza kabla sikutuma clip, nilivyoona vile nikaona kwamba brother hiki kitu anachokifanya ni kikubwa sana. Hiki kitu anachokifanya ni kikubwa sana. Kwa hiyo kabla mimi sijamtumia hata clip, kuna option fulani nikatengeneza.
Wewe ulimposti au nini?
Challenge kwa Instagram account. Nilikuwa nataka sio ya ngoma yangu. Tarehe 22 Agosti ni birthday yangu mwezi wa 3. Kwa hiyo kubadilisha maisha ya kijana mmoja, kuweza kumpatia kijana mmoja nafasi ile kidogo ambayo niko nayo. Kwa hiyo nikafanya challenge, wakatuma watu kama 500 hivi. Katika watu 500, huyu bro alituma text kwanza, akajieleza, nikaona sababu mbona mtaanza kujielezea, lakini niliguswa na ile message. Amejieleza alafu hajatuma hata chochote. Baada ya kama dakika 10 ikaingia clip. Nilipokuja kusikiza ile clip na ule ukubwa alivyotafsiri ile caption yake, nikaona kama bro kama ni mtu ambaye anahitaji kitu. Nikajaribu kumpigia simu kuzungumza naye, yuko Geita. Alikuwa mnyonge. Nikajadiliana na timu yangu, tukatoka hapa nikaenda Geita, nikaenda kuzungumza na wazazi wake, nikamchukua nikamleta Dar es Salaam, nikamwekea hifadhi pale Tabata, nikamwekea studio, nikapata producers wawili ambao ni John Blaze na Bito. Tumepiga kazi pale kwa muda wote, kipindi cha corona hiki watu wanateseka, tulikuwa tuko ndani tunajifungia, na tukachagua kwamba mwezi Agosti kwa sababu ni mwezi ambao mimi niliweza kumpoteza ndugu yangu, rafiki yangu Balamwezi. Kwa hiyo nikasema angalau nijifariji kwa kuweza kumpatia nafasi mtu mwingine ambaye kama atakuwa mkubwa kwa nafasi atakayompatia Tanzania, basi Mwenyezi Mungu apate kumbariki na kumsaidia.
Sawa sawa Rhino, lakini leo tumetambulishwa vitu viwili. Tumetambulishwa msanii lakini tumepata kitu kingine, No More Jokes.
Yes.
Labda unaweza kuambia Watanzania sasa unaokuangalia. Tuambie No More Jokes ni nini na imekuwaje kawa No More Jokes?
No More Jokes ni yangu. Nikisema brand yangu ni maana ni mmoja kati ya wanafamilia No More Jokes, na timu unavyoiona, na manager wetu ni JR Junior ambaye tunaweza kuteua sisi wenyewe kwa head manager, yani ni general manager wa hii. Kwa sababu gani? Hii ni kampeni ya kuweza kuwasaidia vijana. No More Jokes. Unajua vijana wengi wanaleta masiara na maisha. Watu hawajui kama umri unakwenda, na hasa kwenye swala la utafutaji hahitaji kuwa na masiara. Kwa hiyo tumekuja na kampeni hiyo kwanza kuwaelimisha watu kwamba kila kitu kwenye maisha yako unachokifanya, ondoa kitu kinacholeta masiara. Kwa hiyo No More Jokes ina maana hiyo kubwa, ina maana jasho lako la leo ndio kipupo chako cha kesho. Kwa hiyo kuanzia hapo tutakiwa tuwe mfano kuonyesha kwamba there's no more jokes kweli. Tukaweza kumfuata kijana Geita, tumemleta Dar es Salaam, anaitwa Levo na ana talent na uhakika. Kama wewe uko hapa, kijana ameenda mjini.
Sawa, by the way, labda nani tumeiweka wapi? The Mafik inakuwaje pale?
Mafik iko na taarifa za The Mafik, nafikiri JR atakuja kuzungumzia baadaye, lakini sasa hivi ambalo The Mafik imeweza kuzalisha, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya Mafik.
Kwa yuko The Mafik.
Huyu ni msanii ambaye yuko chini ya record label, maana tumeamua kuifanya hiyo No More Jokes kwa record label kwa sababu ya kuweza kuwasaidia.
Wa kwako. Tupe exclusive sasa kwamba No More Jokes ni record of.
Of course, No More Jokes ni record label ya vijana wa mtaani. Kwa hiyo kama ni kijana ambaye yuko mtaani, kusainiwa hapa ni easy.
Tuna wasanii wangapi?
Ni No More Jokes. No, huyu ni official na mimi niko No More Jokes pia.
Lakini The Mafik hatuipi kisogo sana.
Mimi niko The Mafik, lakini individual nimesainiwa No More Jokes. Na nafikiria kama mazungumzo yatakuwa vizuri, nadhani pia The Mafik inaweza ikasainiwa No More Jokes.
Oh, The Mafik kabisa.
The Mafik ikasainiwa No More Jokes.
Sasa hatari. Mwanangu, ulishe kuwaza labda kuna siku moja kwa story ya Rhino na ya kwako, it means hii imefanyika muda mchache sana. Ni kitu ambacho vijana wengi wana hustle sana. Ukimuuliza story yake Rhino atakueleza alivyopambana kwenye muziki hadi kufikia hapa. Wewe ni kama umetoka sehemu fulani, yaani umevuka kutoka 1 mpaka 5. Ulishawahi kufikiria labda kuja ku mafanikio kama haya yani? Hapa ni mafanikio makubwa sana kwenye muziki wako brother. Ushawahi kuwaza labda kuna siku itakuja kwa hivyo?
Bwana mkubwa akatokea kuingia hivyo.
Ametusua.
Rhino, tuna malengo gani sasa? Tumalize kwa sababu naona watu wengi sana. Tumalizie tu, target ni nini? Tumempata wa kwanza.
Target yetu sisi ni kuweza kuzalisha vijana wengi, sio tu kuwazalisha, kwanza tuweze kuwapatia vijana elimu kuhusu muziki. Muziki ni kama kazi nyingine. Kwa hiyo unapofanya muziki hakikisha kwamba unaijua, iwe ni taaluma yako. Kwa hiyo sisi tuna kwa mwaka huu. Yes, kwa sababu kupatia fursa, mwaka hujaisha. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sijafikia kwa watu watatu, lakini angalau nimeweza kutoa kidogo kwa ndugu yangu Levo. Kwa hiyo
Watu wanaweza wakajiuliza labda tungemwacha kijana aonyeshe kile ambacho anacho. Sisi tusiingie kwenye ngoma tushirikishwe. Tunaonekana kama tumeshirikiana au tumeshirikishwa. Wewe unalitolea comment gani?
Alifanya hivyo kwa mwanzo
Una majibu mazuri sana baba. Tuwapongezeni sana kwa hilo. Labda tujue project zako binafsi zinakuwaje.
na tunashukuru sana.
Na kwa ajili ya kupromotion issue hii pia tunaweza kuuliza swali moja. Najua huko kwenye list ya wasanii ambao ndio kuperform kwa Alikiba Kigoma. Kwanza nataka kujua hiyo nafasi imekuwaje na unawaahidi nini wana Kigoma ndio nyumbani by the way.
Alikiba anatambua. Mimi ni mwaka jana mwezi wa 8 na naenda tena mwaka huu. Nina surprise kibao kwa watu wa Kigoma, lakini mtoto Kigoma mwenzenu mpya.
Anaenda.
Nafikiria, lakini nafikiria.
Pamoja naye ile kupata experience. Sana.
Nashukuru sana. Big time.
Poa poa. Poa.